Tisona, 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 tisona.
Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika msikiti wa Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, katika kuongeza mambo yaliyokuwa mema, kuna hadithi moja nimeichagua leo katika kitabu cha Riyadh Arba'in an-Nawawi ya Imamu an-Nawawi rahimahullah. Hii ni hadithi ya 36, ni hadithi ya 36 anayoisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Hadithi hii nimeichagua kwa sababu hadithi hii ya 36 katika Arba'in an-Nawawi, akhraja al-Imam Muslim rahimahullah fi kitab adh-dhikri wad-du'a babu fadlu al-ijtima' ala tilawati al-Quran wa ala adh-dhikri an Abi Huraira radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi ad-dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi ad-dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu Allahu fi ad-dunya wal akhirah wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna wa majtama'a qaumun fi baytin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffatuhumul malaikatu wa dhakarahumullahu fi man indahu wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Rawahu Muslim. Qala an-Nawawi rahimahullah rawahu Muslim bihadha al-lafdh. Hii ni hadithi ya 36 katika 40 an-Nawawi. Hadithi hii inatufundisha namna gani tuweze kujiandaa kwa ajili ya kufanya matendo mema katika haya atakayoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi haya nitakayokusomeeni, kila mmoja aangalie atafanya jambo gani iwe ndiyo ibada yake. Hadithi anaisimulia Abu Huraira. Abu Huraira jina lake ni Abdurrahman, baba yake ni Sakhri, anatoka katika tumbo la Dausi, ni Myaman, radhiyallahu anhu.
Amesilimu mwaka wa 6 wa Hijra, wakati wa vita ya Khaibara akasilimu. Abu Huraira baada ya kusilimu akawa amemuambata sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemlazimu Mtume kukaa naye kila wakati, kiasi ambacho alikuwa akawa amechukua nafasi kubwa ya kwanza kwa masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira anasema nayasimulia haya kutoka kwa Mtume wa Allah. Qal, Mtume amesema hivi: man, Muislamu yoyote, mwanamume au mwanamke, kijana au mtu mzima, tajiri wa juu ama tajiri wa kati au tajiri wa chini, mwenye nafasi ya kawaida, nafasa an mu'minin, atakayemsaidia mu'min mwenzake Muislamu, akamsaidia akamtatulia kurbatan, tatizo linalomsonga, akamwambia ndugu yangu, mimi na jambo fulani, dada yangu, we ni dada yangu katika imani au mama yangu katika imani, na tatizo fulani na shida fulani na dhiki fulani, mimi ama kwa familia yangu au nyumbani kwangu, ama dhiki hii inanipata sana, nakosa raha. Nafasa an mu'mini, atakayemtatulia mu'min jambo, nafasa bimaana wasaa, akamfanyia wepesi lile jambo likawa jepesi. Mtume akasema min kurabi kurbatan, tatizo lolote, min kurabi dunia, miongoni mwa matatizo ya duniani, shida za duniani. Mtume akasema nafasa Allahu anhu, naye huyu aliyemsaidia mwenzake, aliyemuondolea dhiki, naye Allah atamuondolea dhiki. Kurbatan, dhiki, tatizo, shida, min kurabi yaum alqiyama, miongoni mwa matatizo siku ya Kiyama. Labda yule mtu alikwambia ama umesikia kwa mtu, jamaa ana shida ya jambo fulani, lakini mi hajaniambia. Nimesikia au nimesikia pahala panatajwa jambo fulani lina dhiki mwenzetu ama dada mwenzetu ama ni mwanamke lina mdhiki, ukalisikia ukamfata mwenyewe, bana, mimi nimepata habari yako, uwezo wangu, ndugu yangu, nafasi yangu, ama umeniomba shida, mimi na jambo hili na kutatulia hili hapa. Na unaweza ukamwambia hiyo ni siri mimi na wewe. Waarabu wanasema baini wa bainak, mimi na wewe. Kwa hiyo ukimtatulia lile tatizo, akisema jazakallahu khairan, akisema jazakallahu khairan, ina maana amekuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu akulipe kheri. Yale maneno atakayobakia anasema yeye kwa kuondokewa na ile dhiki, malaika wanaitikia amin, amin, amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni matatizo ya dunia, na wewe ipo siku unaweza ukapatwa na mtihani ukamwambia Allah, ya Rabbi, nakuomba na jambo langu na mambo yangu yamekwama, na kuomba kama ulivyo niwezesha nikamstiri mwenzangu nikamuondolea shida yake, na mimi ya Rabbi, kwa baraka ya jema nililolifanya unalijua, na mimi niondoe katika dhiki hii. Mtume akaenda sehemu ya pili akasema, waman yassara ala mu'siri, na yoyote atakayemfanyia wepesi mtu ambaye mambo yake yamekuwa mazito, mambo yake yamekuwa mazito. Mtume akasema yassara Allahu alaihi, naye Allah atamfanyia wepesi huyu fi dunya, Hapa duniani wal akhirah. Wewe umemwondolea mwenzako dhiki. Chukua mfano, labda alikuwa na umepata habari ana tatizo la kodi ya nyumba, labda amekwambia anauguza ama anaumwa, ama amekwambia sijala, ama amekwambia mwanangu hana ada, ama amekwambia na dhiki ya jambo fulani, wewe ukamtatulia lile jambo, na wewe ujiandae, Mwenyezi Mungu siku yoyote wakati wowote ushasahau, na wewe Mungu anakufungulia mambo yako. Allah anasema katika Suratul Insan, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala, na tunakulisheni, yani natoa chakula hiki, yani natoa sadaka kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule mtu amekwambia asante, hakukwambia asante, hapana. Maana yake asema basi nimekusaidia, hata kusema asante but wewe wajibu wako ni kufanya nini? Ni kutoa ile kheri, kumuondolea lile zito. Tumeelewana ndugu zangu? Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, waman yassara ala mu'sir. Unakwenda katika Suratul Baqara aya ya 280, Allah anasema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa ni mtu wewe na yeye mmekopeshana, mfano mmekopeshana, akakwambia naomba univumilie kwa sasa hivi lile deni letu nitakudanganya, nivumilie, basi mpe nafasi mpaka atakapopata nafasi. Na wewe utakapopewa nafasi uwe na amana, umrudishie mwenyewe. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, waman yassara ala mu'sirin. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema ala mu'sirin dhi isari, ni mtu mwenye tatizo. Akasema wayashmulu hadha taysira taysira almal wa taysira alamal, mtu ambaye amekwambia na shida ya pesa nisaidie, na jambo linanisumbua, natafuta kazi, natafuta ajira, kama una ndugu yako unamjua anaweza kunisaidia, na kuomba unisaidie vyeti vyangu hivi, naomba uhamisho, na wewe bana, naomba unihamisho, uhamisho nisaidie, wallahi nahitaji huyu, sijui ni mwaka wangapi. Na wewe unapambana kwa wale unaowajua mpaka anafanikiwa katika hili au lile, na wewe Allah siku hiyo atakufanyia wepesi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema, waman satara musliman, na atakaye mstiri Muislamu. Waman satara musliman, atakaye mstiri Muislamu. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema akhfa wa ghatta, amepata taarifa za yule bana za kufedhehesha, akazikaukia kimya kama hakuzisikia, ima ni za kwenye mitandao ama ni za kwenye akakaa kimya. Mtume akasema satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, naye Allah atamstiri duniani na akhera. Sasa hapa Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema wa huna dhakara aljazaa fi mawdhi'aini, Mtume ametaja malipo sehemu mbili, fi dunya na ya pili wal akhirah. Maana yake ni kwamba Mungu atakulipa duniani, atakustiri, na wewe naye vile vile akhera atakustiri. Ndio maana hapa kuna msemo mmoja wa Kiarabu, ni hadithi, lakini Allahu a'lam, na wasiwasi na usahihi wake. Sina Daraja ya hadithi hii, lakini zamani tunasoma madrasa zamani Kigoma nyumbani kule kwa Sheikh Yusuf Ntorani rahimahullah, pale nyumbani mwa Mgongo pale Ghazali, kina Sheikh Alfani Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda, Sheikh Kabeke rahimahumullah, kina Sheikh Eid Hassan Kibura, mashekhe wa kina Sheikh Abdul Muhsin ambao walikuwa wameishika Kigoma vizuri kwa elimu, wamewasomesha watoto wengi wa kutoka vijijini Kigoma mpaka na mikoa jirani. Kuna kitabu tulikuwa kinaitwa Mukhtarul Ahadith, tumeisoma ile, si tulikuwa tunasoma kama hadithi, lakini sasa daraja yake ile sijui, inasema man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'malahu, atakaye mtia dosari mwenzake kwa dhambi, akamtukana mbele ya watu, akamdhalilisha, yani ni mtu wa kuwasema sema wenzake, ni mtu wa kuwadokoa dokoa wenzake, ni mtu wa kuwasema mashehe wenzake, ni mtu wa kuwasema watu wenzake. Mtume akasema lam yamut hatta ya'malahu, naye hafi mpaka afanyiwe vile. Sasa kinyume chake ni kwamba unapokuwa na tabia ya kuwastiri wenzako, basi naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakustiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Mwenyezi Mungu huwa anasimama kumsaidia mja wake, mwanamume au mwanamke, ikiwa yule mja naye amesimama kumsaidia mwenzake. Siku nyingine unapata msaada si kwa Muislamu mwenzako, unaupata msaada kwa mtu ambaye si Muislamu kabisa, lakini ana roho nzuri sana, ambaye usipate tabu, ilo faili liacha hapa ndugu yangu, faili la ndugu yako niachie mimi, na analishughulikia mpaka mambo yako yanakuwa mazuri. Unasema la, ile bana si Muislamu, lakini alivyonisaidia. Na inawezekana faili lako lile lile umelipeleka kwa Muislamu mwenzio ofisini ama wizarani, halikufanyiwa kazi, lakini limepelekwa ofisini au wizarani kwa mtu ambaye si Muislamu, na una dhiki nao, lakini yeye si Muislamu, lakini wewe ni Muislamu. Unakuta anasimama na wewe, utadhani umezaliwa naye tumbo moja, ama utadhani ni dini moja, lakini kumbe ana dini hii na wewe ni Muislamu. Sasa huyu pamoja na kuwa si Muislamu, Mungu anampa msaada katika mambo yake. Mungu atajua mwenyewe namna ya kumsaidia, lakini amekusaidia wewe Muislamu katika dhiki yako. Ndio maana wanasema, tunafundishwa sisi Waislamu, hata ambaye si Muislamu, ni Muislamu au si Muislamu, umepata taarifa ya dhiki yake, shida yake, simama imara kumsaidia. Huu ndio Uislamu. Muislamu hatakiwi kuwa na roho mbaya. Muislamu hatakiwi kuwa ni mtu wa roho ya korosho. Maanake korosho tangu inaumbwa mpaka inachumwa inakaangwa, korosho imejikunja tu, na ukiilazimisha kunyoosha korosho shingo umeivunja. Na Muislamu hatakiwi kuwa na roho nyeusi kama mkaa au kidogo cha lami. Roho inatakiwa iwe safi, na roho ya Muislamu inasafishwa na nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inasafisha. Unakuwa na roho nzuri kwa wenzako, umepata dhiki zao, taarifa zao, unawaambia usipate tabu. Na tunakwenda katika mwezi wa Ramadhani, Waislamu wenzangu wenye nafasi za juu na za kati za chini, tuangalie watu tunawafuturisha vipi, tunawalisha vipi daku, tunazivisha vipi familia zao, tunaangalia vipi umeme wao, tunaangalia vipi hali zao, tunaangalia vipi maji yao, katika kipindi hiki ambacho tuna tatizo la umeme. Maanake ukisikia umeme wa TANESCO umetajwa, ndio maana ukitokea watu wanasema huo, Kwa hiyo Watanzania wote wamekuwa huo. Ukimuuliza unatoka katika taifa gani? Natoka katika taifa la huo. Mtihani huo. Sasa ukisikia huo, wanasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, na unapiga Fatiha na unausomea khitma umeme wenyewe wa Tanzania, sababu taabani. Nasikia dude linapopiga kelele ni umeme. Neema zote tunazo sisi wa Tanzania, Allah ni shahidi. Mapori ya kutosha, mito ya kutosha. Tumekwama wapi? Madhambi yetu wa Tanzania. Qur'ani inasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Misukosuko, mitihani, maafa, vimbunga, mafuriko, ukame, mvua kali kali ni sababu ya madhambi yenu wenyewe, na Mwenyezi Mungu kuna mengine anayapuuzia. Chukueni mfano ndugu zangu, hivi sasa madhambi yote yaliyofanywa na watu waliopita wakaangamizwa, yote yanafanyika sasa hivi. Kweli si kweli? Ni kweli, ni hatari, yote yanafanyika. Sasa tujipange namna gani tunauokoa umma. Dhiki inakuja, na ndio maana nikasisitiza huu umeme huu, mara umekuja mara haujaja, dawa yake tuhamie kwenye sola, basi yaishe. Hiyo ndio dawa, twende kwenye sola. Matajiri wenye uwezo, nunueni masola misikitini ya milioni 5, 6, 7. Jisola linakuwa kubwa, umeme masaa 24 na maji yanapandishwa kwenye kisima, kwa sababu umetoa sola yako ya milioni 5 au milioni 10. Watu wanamtaja Allah, wanataharisha nafsi zao, miili yao, kwa sababu umetoa mali yao. Ifike pahala huu umeme huo tuachane nao basi, twende kwenye sola. Kwa hiyo tujipange, na mwezi wa Ramadhani unaanza huu, na wasiwasi watatusumbua kwenye swala zetu za tarawih, na wasiwasi. Jipangeni Waislamu kutoa sadaka, nunueni sola, huu umeme ifike pahala basi. Nayazungumza haya Waarabu kwa Kiarabu wanasema min samimi galbi, from my heart, from my heart. Nazungumza kutoka moyoni. Tununue sola. Wale watu wa majumbani wenye uwezo watanunua sola, kwa sababu zipo hata sola za feni na zipo sola za friji na zipo sola za pasi. Twendeni Kariakoo tuwatafute wataalamu, ifike pahala hawa basi, manake tutabakia mchakato mchakato mchakato, tutachakatwa mpaka Masihi Dajjali atakuja naye atatuchakata na umeme. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Na usishangae mpaka siku ya kiyama huo na kiyama hiyo, alafu inakuwaje sasa? Mnaniangalia vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, na Muislamu ambaye atakayefuata njia, katika ile njia anataka kusoma, anataka kujua kitu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamfanyia wepesi wa kwenda njia kwenda peponi. Unataka kusoma, lakini wewe mwenyewe kusoma huwezi, lakini unamwezesha mtu anayetaka kusoma. Umepata taarifa kuna mtoto anasoma ama anataka kusoma, kuna mtoto anasoma elimu ya dini, anasoma Qur'an, asoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna chuo pahala wanasoma masomo ya dini, wanafundishana maneno ya Mungu na Mtume. Unafuatilia kwa uwezo wako, unajua wanaishi vipi, watakula vipi, watalala vipi, na unawaondolea dhiki pale chuoni, unawawekea sola, watoto wanakula. Huna uwezo, yani wewe mwenyewe huwezi kusoma, basi una mwalimu Pana vitabu gani vinatakiwa? Kuna vitabu vya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam vinaitwa kadhaa, kuna vitabu vya fiqh vinaitwa kadhaa, kuna vitabu sijui vya nini vinaitwa kadhaa, vya lugha ya Kiarabu, vya nahwu. Haya, kila kitabu shilingi ngapi? Kiasi fulani. Unanunua vitabu, la sivyo wananunua wenyewe ambao wanawasimamia vitabu, watoto wanasoma. Katika watoto wale wanatoka wanakwenda kuwa mashehe, lakini wewe umechangia na wewe unahesabika katika njia ile. Bado nakumbuka sana ihsan tuliofanyiwa sisi watoto maskini, tunasoma pale Ujiji na watu matajiri wa Kigoma mjini kwa Sheikh Alfan. Hapa kuna Ahmad Sadallah rahimahullah, hapa kuna Ahmad Uledi rahimahullah, Ahmad Uledi, hapa kuna mzee Ndauga rahimahullah, hapa kuna mzee Musayyab rahimahullah, hapa kuna mzee Jabu rahimahullah. Ukienda mjini kuna muhindi mmoja alikuwa anaitwa Jan Muhammad rahimahullah. Wakiona barua ya mashehe wa Ujiji kwamba mtoto huyo ametoka kijijini anahitaji vitabu, basi unasoma vitabu, unanunuliwa vitabu. Mpaka leo tumefika hapa, watu wamenyoosha mikono yao, wale hawakusoma kabisa, lakini wametusaidia sisi, tumesomeshwa na mashehe. Leo nyie mmekaa hapa mnanisikiliza mimi, lakini kuna watu walinyoosha mkono wao ili mimi nipate kusoma. Nakumbuka Sheikh Kabeke alikuwa anawaambia msikiti wa Kitongoni Ujiji pale, jamani, hawa watoto hawa watakwenda kuwa mashehe. Wallahi Sheikh Kabeke alizungumza rahimahullah, na ndio haya yametokea sasa. Wenyewe hao ndio wataja wote washakwenda akhera. Leo mimi nipo hapa na wanaoneshwa sasa. Mtume akasema waman. Alafu ukienda pale Ujiji kuna sehemu moja inaitwa Uarabuni. Uarabuni walikuwa wanakaa wa Omani, panaitwa Uarabuni. Said Sud, Khalfan Sud, Nasor Sud, hawa Waomani. Waomani wameingia kwetu Kigoma Ujiji mwaka 1840. Livingstone anaingia Ujiji mwaka 1860 na aliwafata hawa Waarabu Waislamu kuwajua wamekwenda wapi. Livingstone laanahullah, Mungu amlani. Kama unakasirika kwa nini nimemlani Livingstone, basi kasirika alafu ufe au kula sumu. Lakini ni sheitan Livingstone na Vasco da Gama aliyoyafanya pale Kilwa. Kilwa Waislamu wameingia Kilwa mwaka 86 hapa Kilwa Tanzania, mwaka 86 Hijiria kutoka Oman, mzee Hassan na wanaye, mwaka 86 Hijiria Vasco da Gama ameingia pale. Baada ya kukaa miaka 40 amekwenda amefanya uovu Vasco da Gama, lakini hakuna kinachoandikwa kuhusu Vasco da Gama na Livingstone. Kinachoandikwa, Mwarabu ameleta utumwa. Kasema nani nyinyi? Brazil, Trinidad, Tonga, Haiti, hao wote ni watumwa. Nani aliwapeleka kule? Ni Mwarabu. Kwa nini Mwarabu? Mimi sio Mwarabu wala sina damu ubabani wala umamani, lakini mtu kama ni mwema anapoonewa lazima usimame kumtetea. Yamefanywa hayo Haiti. Ukienda Haiti utadhani kama umekwenda Kigoma, Waswahili watupu tena kama Waha wa Haiti wale. Trinidad, Tonga, mwaka 92 nasoma Madina, amekuja kijana mmoja kutoka Tonga kuja kusoma Madina, alikuwa amejichora tatu, ndio ameanza kusoma Kiarabu, amejichora tatu. Mwaka 92 Tonga kulikuwa kuna Waislamu 250. Lakini haya hayaandikwi. Kwa nini Mwarabu? Lengo ni nini?
Ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nendeni Pangani pale, Pangani Pwani, jengo limejengwa na Muoman anaitwa Salimu Shakhsi. Salimu Shakhsi mwaka 1815, na mlangoni pale pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah 98, 99 mpaka 2000, juzi 2000 na ile nyumba ya Salimu Shakhsi aliuawa na Mjerumani. Hiyo siri imefichwa, lakini tunayo katika historia ya Kiislamu, tunayo. Mjerumani kaondoka, akaingia Mwingereza, tukamuondoa katika uhuru. Awamu ya kwanza Mzee Nyerere, awamu ya pili Mzee Mwinyi, Allah amlinde huko aliko. Awamu ya tatu ya Mkapa, awamu ya nne ya JK, Allah amhifadhi ampe afya njema. Ikaja awamu nyingine ya mama, amekuja mama, Allah amlinde na ampe afya njema popote pale alipo. Na yeyote anayemchukia mama, basi chuki mjae, basi afe kwa ajili ya kihoro, mama abakie salama. Sasa ile nyumba mpaka leo bado ipo. Ukienda Pangani Pwani, kuna bango la Mjerumani lipo pale, hakuna bango hata moja la Mwarabu. Atahaddakum, hakuna bango la Mwarabu, ni Mjerumani. Unaposhuka kwenye feri kutoka Bweni, ukishuka tu kwenye feri Bweni, in your left, tembea kama hatua 15 au hatua 10, kuna bango la Mjerumani limeandikwa kwamba Mjerumani huyu. Hakuna. Yale majumba yote yaliyoko pwani ya Pangani yote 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 ni majumba ya Waislamu wa Oman, Waarabu. Lakini angalia, hamna kitu na wala hakuna kinachoelezwa mpaka uingie mle ndani katika sehemu ya kumbukumbu, ndio kuna maandishi. Namkuta siku moja kijana mmoja anawafunga kamba wazungu karibu na msikiti wa Istiqama pale Pangani, anawafunga kamba, anaambia hapa ndipo Waarabu walipokuwa wanawachinja Waafrika wanawatumbukiza humu ndani. Uongo tu. Swali linakuja, Livingstone alipita barabara ya reli ya kati mpaka nyumbani Kigoma, na aliporudi Ulaya aliondoka na nyara za serikali. Mbona haitangazwi? Lakini je, ingekuwa Mwarabu? Hii inauma, hii inauma hii, lakini naomba iume. Imeenda hiyo. Anaingia pale Mwarabu, anaingia Kigoma, bado jengo lile la railway station halijajengwa. Railway station Kigoma imejengwa mwaka 1911, 1910 ndio reli inaingia pale, na ni jengo bado strong strong mpaka leo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna gani tunaweza tukatoa mchango katika ilmu. Mtume akasema, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, na ikiwa watakusanyika watu, wamajtamaa qaumun bimaana yani almuslimin, ikiwa Waislamu watakusanyika pahala, fi baitillah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, wamekusanyika pale msikitini wanasoma Qur'an, wayatadarasunahu, na wanafundishana kama hivi mnavyosikiliza, bainahum, wao kwa wao, illa nazalat alaihim sakina, wanateremkiwa na utulivu kutoka kwa Allah, wa ghashiyatuhum rahma, na wanafunikwa na rahma za Allah, wa hafatuhum almalaika, na wanazungukwa. Hapa tumezungukwa na malaika. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, Allah hapa tulipo na katika baadhi ya misikiti mashekhe wengine wanaendelea na darasa huko waliko, Allah wahifadhi mashekhe wenzangu.
Basi Mungu anawataja wale waliopo pale msikitini, mnawaona waja wangu wale wamekusanyika pale kwa ajili ya kunitaja mimi muumba wenu. Swali, mnakusanyika pale kwa ajili ya Simba na Yanga, what is the next? Kwa ajili ya AFCON, kwa ajili ya Liverpool, kwa ajili ya Man U, Chelsea, Real Madrid, Badminton, sijui Barcelona, sijui ligi ya Tanzania. Mnakusanyika pale, mnapata nini? Kwanza mnazungukwa na sheitani, sawa, na mnakuwa mnapata ghadhabu za Mwenyezi Mungu, na ndio maana mnatukanana. Mpaka kuna dude moja, janaume moja lilikuwa linasema linatamani mchezaji mmoja wa timu moja Tanzania, yani aliingilie alafu limzalie mtoto. Papai. Mwanamume unatamani kuingiliwa na mwanaume mwenzio, si choko hili? Choko hili. Na hapa Tanzania wapo wengi hivi sasa, nakwambieni, mapapai yamekuwa mengi mpaka kwenye kumbi, na kuna baadhi ya mikoa ya pwani wanaowapakaa hina mabibi harusi ni mapapai. Watanzania amkeni, Waislamu wenzangu amkeni, watoto wetu, watoto wa kiume, tutakwenda pahali itafikia wanaume hakuna. Na ndio maana Ulaya yote imekuwa, ndio maana wazungu, wanawake wazungu sasa wanaolewa na mbwa. Mzungu anaandika mirathi yake yote irithiwe na mbwa, sababu hakuna wanaume. Wanaume wote wamekuwa mapapai, na ndicho wanachokitaka kwetu. Wanasema hizi ni haki ya mwanadamu. Hakuna haki ya mwanadamu katika kuleta ushoga. Ushoga ni ushenzi, na anayetetea ushoga, taasisi yoyote ya kitaifa na kimataifa, hao atakayetetea ushoga huyo ni mshenzi, nyama mavi. Imeenda hiyo. Hatuachi mwanangu, hatuachi. Tuletee ushenzi ndani ya nchi yetu. Na wallahi kiongozi yoyote, mtu yoyote wa kitaifa, kimataifa, akitetea ndani ya nchi kwamba hii ni haki yake, kwanza anachokolewa yeye kwanza. Jipapai bongo hilo. Linaitwa TP TZ papai. Hapana, lazima tusimame. Watoto wetu hao tuangalie, ndugu zangu, tusimame imara na watoto, tusimame imara na watoto wetu. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Watoto hivi sasa wanavuta bangi aka oxygen. Watoto wanakula tishu aka mirungi. Kuna viper, kuna vidude fulani watoto wanatembea navyo, anapuliza. Halafu watoto hivi sasa, watoto imekuwa ni style hivi sasa, mpaka midude mizima ya kiume bongo inavaa kaptula. Asalala Muhammad aka baba kavaa kaptula, mtoto kavaa kaptula. What is the next? Itafika pahala baba atatembea na YouTube. Mnajua YouTube, nguo ya ndani, ndiko atakokwenda. Tunakokwenda siko, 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 siko. Lazima tukemee. Hapana, hapana. Eti kwa sababu anaweza akawa mashuhuri ndio anaweza akaja hapa akatuona akatutangaza si duniani. Akatangaze kwanza ibilisi amgonge chooni kwanza. Hatuwezi kwenda namna hiyo, hapana. Sasa hapa tunasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, tunasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, lazima tukisimamie Qur'an. Qur'an, walimu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya, walimu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya. Walimu wa Qur'ani, mwezi wa Ramadhani unakuja, watafutari nini? Watafutari nini? Watakula daku nini?
Mwalimu wa Qur'ani akiweka buku tatu madrasa, ustadhi anapenda hela. Lakini mtoto huyo huyo shule analipa milioni 1. Kweli si kweli? Na lakini madrasa buku tatu, madrasa wanapenda hela. Na kuulizeni swali huko msikitini nyote na watu kwenye mitandao watakao comment, ni nani asiyependa hela duniani? Mimi mwenyewe na mind hela. Hela mwanangu naipenda, sabuni ya moyo. Na ndio maana kuna daladala moja imeandikwa huku nyuma, hela haina shehe, hela haina shehe. Afu daladala nyingine imeandikwa shehe naye apewe. Apewe nini? Apewe hela. Yaani yule ameandika vile baada ya kuona kwamba mashehe, sababu shekhe akiomba, unajua siku hizi mashehe wanaitwa shekhe anaitwa TRA. Sema huyu shehe ukikutana naye anakupiga, anakuandikia, anatembea na mashine. Kakuandikia nini? Kakupa risiti. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiandae Shaaban hii. Tumebakiwa siku 28. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwishoni akasema, waman batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Waman batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema, wal ma'na man akharahu al-amalu lam yanfa'uhu nasabu. Yoyote ambaye hakufanya matendo mema akasema mimi mtoto wa Sheikh, mi baba yangu Alhaji shakwenda hija mara 5, mimi baba yangu mwenyekiti wa taasisi ya Kiislamu, mimi baba yangu shekhe wa wilaya, mi baba yangu amehifadhi Qur'an, mama yangu ni hajat, lam yanfa'uhu nasabuhu, haikusaidii chochote. Fanye mwenyewe. Na ndio maana Allah akasema katika Qur'an, katika sura 49, sura ya 49 aya ya 13, inna akramakum inda Allahi atqakum, aliyekuwa mbora mbele ya Mwenyezi Mungu kati yenu ni yule mcha Mungu, ni yule mcha Mungu. Kwa leo tuishi hapa, tusimame, lakini inshallah kuna maswali yaliulizwa jana katika TikTok. Mimi sikujua hawa watu wa media, hawa hatari sana. Kumbe darasa linaendelea kwa mwenye mkuu, kumbe liko live. Sasa nimeulizwa sana, sasa hii simu kumbe nilikuwa nimeifunga ikisosana. Baada ya kufika nyumbani nafungua, naambia Sheikh, tulikuwa tunakuuliza maswali. Nikamwambia basi tena. Sasa kuna maswali yako hapa nitayasoma na wenyewe naomba wanisikilize kama walivyonisikiliza jana ili wasikie majibu yake. Tupate adhana, baada ya adhana inshallah tutakwenda kwenye maswali yetu inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Katika maswali ambayo yaliulizwa jana, sintosoma majina. Swali la kwanza anasema, Shekhe, na maswali yafuatayo. Yule aliyeuliza swali, wanandoa wamelala. Swali lako shekhe, wamelala. Wakati wamelala pamoja, halafu wameshtuka asubuhi wa Ramadhani, bado wamegandana. Je, funga ipo? Kama na maana walifanya lile tendo ndani ya muda wa kula daku, wakalala. Baada ya kulala wamekuja kushtuka baada alfajiri, watalazimika waoge josho la hadath ile janaba, na lazima wasali salatul fajr. Lakini kama baada ya kufanya lile tendo akawa wameachana, kila mmoja amelala huku amelala huku, Funga yao inakuwa ni sahihi, watatakiwa tu waoge josho baada ya hapo. Lakini kama vile ulivyosema wamegandana, wamegandana na nini? Ndio maana nikasema ina maana walikuwa wamezimia mpaka hawakuweza kuachana humo humo, ina maana watakuwa walifungia super glue humo humo ndani, haikutoka. Sawa. Kwa hiyo kama watakuwa wamefanya tendo la ndoa ndani ya muda wa kula daku kwa ajili ya uchovu wa ile gym, wakalala, wameshtuka, salatu khairu minan naum, salatu khairu minan naum, bado vile vile hawajaoga, wajibu wao watakiwa waende waoge lile josho. Watakapooga wavae nguo zao, watawadhe, kisha watekeleze swala ya salatul fajr ambayo ni lazima kwao. Nadhani umenielewa. Swali lingine lilokuja anasema mwanaume ana shida katika mfumo wake wa uzazi, lakini mwanamke yupo sawa. Madaktari wakaamua kupandikiza mbegu za wanandoa wote wawili kwa mwanamke mwingine. Sheria inasemaje hapo? Mmeelewa hilo swali? Yaani mwanamume ana tatizo la uzazi, washakwenda madaktari wamethibitisha kweli ana tatizo la mfumo. Kwa hiyo wakawashauri wanandoa kwamba mbegu zao zipandikizwe kwa mwanamke mwingine, halafu wao watazirudisha katika mfumo wa uzazi wa huyu mama, mke wa huyu bwana, halafu achukue ujauzito. Je, kisheria ni vipi? Jawabu lake ni kwamba mtoto yule atakayezaliwa ni mtoto wa nje ya ndoa, sio mtoto wa yule baba. Ni dhambi, huo ni uzinifu. Nadhani ameshanisikia. Lakini kama madaktari wakisema mbegu hizi waziweke katika utaratibu wao wenyewe wanazozijua wa kitaalamu na kwa uhakika, kisha wazirejeshe katika mfuko wa yule yule mwanamke wa ndoa, ama labda kwamba tunachukua mbegu za mwanaume na mbegu za wewe mwanamke tunaziweka pahala na nyote ni mashahidi, kisha zinarudishwa tena katika mwili au mfuko wa uzazi wa yule mwanamke, kisha akachukua ujauzito. Ule ujauzito ni sahihi kwa sababu mbegu za mumewe na ni mbegu zake yeye mwenyewe, mke wa ile ndoa. Hiyo ni sahihi. Lakini kumchukua mwanamke mwingine, zipandikizwa kwa mwanamke mwingine, alafu ndio aweze kunini? Hapana, hapana, hapana. Ule ni uzinifu, yule mtoto ni wa nje ya ndoa. Rafiki zangu wa Pemba wanamwita koba. Hilo mkoba ami, hilo mkoba halifai, ni kapu ambalo halina kitu. Hilo ni swali ambalo la pili. Swali lingine lililoulizwa, mwanamke ana mumewe, yule mume hataki kuswali, amesema naye hataki kuswali, kambembeleza hataki kuswali, mpaka amempelekea rafiki zake ambao wanamuweza, mwanaume hataki kuswali. Je, ana haki ya kumnyima tendo la ndoa? Kisheria lazima kwanza kesi ifikie kwa wazazi. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqi llahu bainahuma. Ikiwa itahofiwa kutokea sintofahamu kwa wanandoa, taarifa imefikishwa kwa mume, ndugu zake na kwa mke, basi upatikane upatanishi upande wa mke na upande wa mume, wapatikane wazazi kama walivyokubaliana wakati wa kuleta barua ya posa na kuleta na mahari na siku ya ndoa, basi taratibu zile zile zifuatwe, na ni vizuri awepo shekhe pale katika ile kesi, ama wamfate shekhe popote alipo kwa gharama zao wao, la sivyo wanamwita shekhe, watamgharimikia shekhe, na wasimpandishe bodaboda wala bajaji, wampandishe gari. Tumeelewana? Sio kumpandisha bodaboda, shekhe anapanda alafu amesega kanzu mpaka kiunoni, anaonekana. Hapana, Mkodishieni gari. Ni uhuni kumkodishia shekhe eti anakuja kutatua kesi yenu mnamkodishia bodaboda. Hapana, lazima mumkodishie gari na mumpe allowance kutokana na taaluma yake, kwa sababu anakuja kutoa maelekezo ya kisheria pale. Ukija kusema unasema yani shehe bana au mashehe bana, kila kitu hela tu, kila kitu hela. Sasa unadhani bila hela duniani inakwendaje? Unapokwenda katika hizi mahakama ili kufungua faili, ukifungua faili unatoa hela, utoe hela? Unatoa hela. Na kesi yako lazima isikilizwe, unatoa hela, utoe hela? Huku kwa shekhe, shekhe anapenda hela. Yaani shekhe anasema mashaallah, alhamdulillah, takbir, Allahu akbar, kunywa maji bana, Allahumma salli wa sallim ala maji. Hapana. Tumeelewana? Kwa hiyo hawa watu lazima kesi waipeleke, wafuate taratibu. Katika makosa yanayofanyika hivi sasa kwa wanandoa, wanakimbilia kwanza kuyapeleka kwa mashehe, wanapeleka kwa mashehe kwanza kabla ya kupeleka kwa wanafamilia. Hapana, hilo ni kosa. Turejee katika sura 4 aya 34 35. Lazima ipelekwe kwanza kwa wanafamilia, waende wakaisikilize kwanza na awepo shekhe pale. Hilo ni jambo ambalo sasa kama mwanaume yule amesema hataki kuswali, akisema hataki kuswali, swala sio lazima na sio muhimu, tutamnasihi kwanza wanafamilia na akiwepo shekhe pale. Amesema mimi sitaki kuswali kabisa, achaneni na mimi, basi shekhe atakuwepo pale, itatolewa hukumu pale ya kisheria. Haya ni maswali ambayo yaliulizwa jana kupitia, kama huwa anavyotuambia shekhe kwamba haya maswali darasa hizi hapa kumbe zinakwenda mbali, na ni maswali ambayo yametoka mbali maeneo hapa, maanake zipo meseji tatu nilizozisoma hapa, na kama jana nilivyosema, angekuwepo Shekhe Juma naye angeshiriki kulijibu hili swali. Shekhe, jana niliulizwa swali na nilisema hili swali, alafu nitakupa maiki na wewe ulijibu. Na nilikana baadhi ya mashekhe leo makhiriji jamia, nimeuliza ile swali ambao baadhi yao tumesoma Madina, kwamba jamani kuna swali kadhaa, wakaambia bana hili swali liko hivi. Swali liliulizwa jana, wanandoa mwezi wa Ramadhani usiku wamekutana katika tendo la ndoa ndani ya muda wa kula daku. Walipokutana hawakuachana, wakagandana hivyo hivyo mpaka USB bado ipo katika power bank, mpaka umeme wa TANESCO unakatika bado chaja iko mle mle USB, mpaka wanashtuka alfajiri chaja iko vile vile. Je, saumu ipo haipo? Nikamwambia mimi hilo swali siwezi kulijibu, nikasema angekuwepo Sheikh Juma angenisaidia. Mnakumbuka nilisema hivyo? Na bahati nzuri Sheikh Juma yupo hapo. Sheikh, nakuomba na wewe rai yako katika hili ya kielimu. Njoo mchukulie Sheikh.